Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye Salama na. Leo ni moja kati ya siku za furaha sana kwenye maisha yangu kwa sababu mtu ambaye yuko mbele yangu ni mtu ambaye binafsi nampenda sana na kumheshimu sana, lakini kubwa ni kwa sababu amekubali kuja kwenye meza hii, na mara mwisho kuongea naye kwenye simu alikuwa akiniimbia. Huwezi amini, hayo tutayazungumza baadaye, lakini kwa heshima na taadhima ningependa kumkaribisha kwenye meza hii moja kati ya wachungaji ambao siku za karibuni au miezi ya karibuni au miaka ya karibuni amekuwa gumzo sana miongoni mwa vijana, watu wazima na Watanzania, na pengine kwa yoyote ambaye ana macho na ana masikio kutokana na vitu ambavyo anavieleza kuhusu maisha yetu na siku ambazo tunaishi na mambo tele wa tele. Hujambo, karibu kwenye Salama na Mchungaji Rich Billionaire. Si ndio?
Ndio. Rich billionaire.
Rich Millionaire au billionaire?
Billionaire, millionaire ndogo.
Yeah man, inabidi iwe B au sio?
Jitabirie mema kwenye maisha. Usijikatie tamaa. Utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Wembamba uumbaji, ufupi maonyesho. Unene kupenda, urefu fahari. Kwa hiyo maisha bado yapo. Kwa hiyo lazima wakati mwingine nijitamkie mema. Rich billionaire. Wanadamu wakitamka magumu, wewe unafuta. Unajitamkia mema, ndio mwanadamu.
Hiyo ina umuhimu gani mchungaji? Kwa sababu kwenye meza hii kuna mtu alikuja akaniambia kuhusu majina ambayo wazazi wetu huwa wanawapa watoto wao. Mzazi anaweza akamuita mtoto mshenzi. Tunaona watu mtu amejiita Diamond mpaka leo ana shine. Mimi mama yangu aliniita Salama. Kuna matatizo nilikutana nayo hapo katikati, Mwenyezi Mungu akaniacha salama kutokana na jina langu. Kuna umuhimu gani wa kutoa majina na kuwa positive kwenye mawazo yetu?
Wakati mwingine jina linabeba tabia ya mtu. Yaani tabia yako. Wakati mwingine huwezi kujiita Tyson mkanga chips. Ukisikia mtu anaitwa Tyson basi ana kitu cha ubabe humo. Mkanga chips hawezi kuitwa Tyson. Kama unapachikwa ghafla Tyson, hapana. Kuna tabia fulani. Kwa hiyo vitu vinne ambavyo mwanadamu anakutana navyo duniani hapaswi kujilaumu. Mojawapo ni jina. Unazaliwa unapewa jina lolote, unaweza ukalikataa baadaye au ukaendelea nalo. Inatokana na sababu ya jina. Jina lina maana. Kwa hiyo umezaliwa katika mazingira fulani au kwenye dini fulani, jina la dini, au kwenye ukoo fulani au mila na tamaduni fulani. Kwa jambo la kwanza ambalo huwezi kulikataa duniani ni jina, unapewa tu ukizaliwa. Ndio maana mtoto ni mtumwa. Ungeruhusu watoto wachague chakula wanachotaka, ungeshindwa nao. Kila mmoja angetaka sausage, angetaka pizza, chips kuku, ungekimbia nyumba. Kwa hiyo wewe unawaamrisha kama watumwa, leo mtakula maharage au tembele. Wanakula. Wakikomaa tu wanakataa. Wengine kwenye bare wa babe. Wanataka majibu ya maswali yao. Ulimwengu wa ujana ni ulimwengu wa majibu ya maswali. Kwa hiyo jina, jambo la kwanza jina. Unaweza ukapewa jina kufuatana na mila na tamaduni, desturi, dini. Unapewa tu au mtazamo au hisia za wale waliokuleta duniani. Maana wewe ni bidhaa, mtoto ni bidhaa, kipo kiwanda kilichokuleta. Kiwanda ndio kinapachika jina. Prado. Hiyo wewe umekuja kama Prado. Suzuki, wewe unapachikwa tu. Kiwanda kinaamua uitwe namna, uitwe kwa jinsi gani ujue. Lakini jambo la pili ambalo mwanadamu anakutana nalo, dini. Huwezi kumlaumu mtu wa dini yake kamwe. Anazaliwa anapachikwa dini tu. Angezaliwa kwa Wahindi angekuwa Mbudha. Amezaliwa kwa Wakristo ghafla anakuwa Mkristo. Lakini amepachikwa, sio Mkristo kwa asili. Ataamua mwenyewe baadaye. Jambo la tatu, kimo. Kimo changu kifupi cha maandamano, unakubali, unasonga mbele.
Ukiona wanazaliwa warefu wakitembea kama wanaogelea, hayo ndio maisha. Huwezi kulaumu kwa kimo, usiende gym ukajiongeze kimo. Jambo la nne, jinsia. Jinsia yote unaweza ukazaliwa tu. Wengine wanazaliwa mwanamke au mwanamume, hivyo uchagui. Kwa hiyo jina bwana halina athari yote, ni mbwembwe tu za watu. Unabeba jina unasonga mbele. Na wewe kiwanda, wewe bidhaa, wenye kiwanda chao wamekupa jina. Gari haiwezi kugoma, mimi sio Prado, nitakuwa nini Kirikuu? Haiwezekani, Kirikuu ni Kirikuu na Prado ni Prado. Alikumiliki amepatia jina.
Nimependa sana. Hali yako vipi?
Hali ya kinamna gani? Kiafya, kinafsi, kiroho.
Unajisikiaje?
Mimi niko vizuri tu duniani hapa napita mimi, sina wasiwasi.
Unajisikiaje?
Kwangu kila kitu sawa. Mimi ni mpitaji hapa. Maisha ya kuishi miaka 60 umepambana sana. Kwa sababu miaka 60 utatembea umri wa kununa. Changamka, songa mbele. Kunjua uso wako, songa mbele. Hayo ndio maisha umeyakuta. Kimo hiki mimi nafurahia. Kipanda hisi sawa. Kipanda nini na nikikaa haleluya, nikisimama Bwana asifiwe. Basi bado shida. Kimo hiki mimi sio mlafi. Suruali mita 2 inatosha. Koti na suruali. Wewe mrefu mlafi. Suruali mita 4 mwanao atavaa nini? Mimi maisha hapa yanaendelea tu, na upanda ujana wote uzee. Yaani maisha ya kupanda ujana unaota uzee. Hakuna shida kwenye maisha, maisha ndio yale yale. Umekuja bila kitu utaondoka bila kitu. Maisha uliyoyakuta ndio unatakiwa kuishi. Usipambane na maisha ambayo hukuyakuta. Sisi miaka ya nyuma hapa hata sabuni ya kuogea hamna. Ukivaa jinsi unapata mke bure. Mwaka 83 84 mimi nimetoroka kwenda South Africa, nikadondokea Tunduma. Leo naona maisha yanakwenda vizuri sana. Tunaonana hapa. Uso kwa uso tunazungumza. Ilikuwa ngumu sana maisha. Maisha bado yapo kwenye akili ukubali. Hakuna kazi, hakuna ajira, kazi zipo. Tanzania kiwanda, mimi kiwanda changu domo langu. Uking'oa meno umeniua, napiga domo maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi maisha safi ya kimwili, kiroho, wakati mwingine magonjwa mengine yanapotezea umri huu, utoto, utumwa, ujana, maswali, uzee, ugonjwa. Ila sio kila kitu unaumwa unapiga kelele, ha? Malaria kidogo unaanza chips, chips orange, kumbe ulikuwa unataka chips. Tapika, maliza kusonga mbele. Unachekelea chips tu unaumwa nini? Antena hiyo utakufa. Songa mbele, kuna magonjwa wakati mimi nayakataa na songa mbele. Nyonga inauma huko naenda. Haitapona hiyo, ndio umri wa uzee. Masikio usikii vizuri, unapiga simu kama unarusha ndege. Hivyo hivyo unasonga mbele tu. Nikipiga simu hapa utafikiri mpaka huko upande wa pili wanasikia. Dada yote wanasikia. Hello. Hayo ndio maisha. Maisha ndio haya haya. Ndio maana nawaambia vijana, upande ujana wote uzee. Hakuna kukata tamaa. Wanasaikolojia wanasema miaka 40 ndio miaka ya kutafuta, sio kweli. Miaka 40 ndio unatafuta kwa akili. Miaka ya chini unatafuta kwa nguvu na akili. Miaka 40 unatafuta kwa akili. Hakuna kushindwa mpaka unaingia kwenye mwanandani. Unaingia kwenye sanduku ndio umeshindwa, filimbi ya mwisho hii. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa, upande ujana wote uzee. Miaka 40 ndio umri wa kutafuta. Mimi vijana wanaotafuta nao nimechimba nao dhahabu Chunya. Nimechimba nao Tanzanite Arusha. Nimetoroka kwenda nao Kongo, wote wamefutika vijana, hela ujanani na kudrive. Kwa mchezo na hela. Hela ina nguvu. Hapa ukipata milioni 50 safari za nyumbani zinaanza hata kama hujapanga. Unaanza safari, hela inakuendesha hivi. Suruali zote za zamani unatupa, hotpot zote unatupa, unanunua mpya. Miaka 40 ndio umetulia. Pata hela unasonga mbele, unatafuta kwa akili. Hakuna mganga kienyeji kijana. Umeona mganga kienyeji kijana? Waganga wote wakizeka ndio wachungaji wote wakizeka wamestaafu ndio wachungaji. Toka, achia moto, anatumia akili tu. Una mwiba tumboni, mwiba umetoka wapi? Nimekula chips hizi kavu. Hayo ndio maisha. Kwa hiyo mimi bwana hapa wala sikati tamaa. Najenga soba house yangu kibao, naishi na vijana wangu wala ndumu wala ngada. Shetani aone mtu asiyekuwa na akili. Ukiona unapita kwenye maisha ya changamoto hamna, ujue shetani shemeji yako. Kama sio shemeji yako, changamoto ni muhimu. Ndio maana tangu kabla hujazaliwa changamoto. Ukiwa tumboni uko kwenye swimming pool, tumbo la mama unapambana. Unapiga ngumi, ukiona mtoto amenyamaza kimya unajua amekufa. Wana wasiwasi. Mpaka uko ndani upambane, umpige ngumi mama uko tumboni, wanajua ndio maisha. Ukitoka unalia, ukigoma kulia wanakupiga manesi mpaka ulie. Ukigoma unakuwa zombie. Wewe unalia, unapiga vilegele, unanyamaza, unalia. Siku ya kuondoka umenyamaza, unapiga wao waliopiga vilegele wanalia wao. Haya ndio maisha haya. Ishi jana historia, leo zawadi, kesho maono. Ishi leo sio jana. Watu wa mitumba wana akili, wanaishi leo. Ya leo leo, mari mpya hii ya Obama. Unaenda kuangalia mwenye kumbe shavaliwa. Wanakutengenezea leo. Wauza sambusa barabarani na vitumbua, watu wanasema vya moto moto, vya leo leo. Nipe vinne, unang'ata, kesha uza tayari. Ushatem wala ana badishi leo. Jana historia. Hakuna jambo jipya, hata mamisi walikuwepo. Hakuna jambo jipya duniani. Sisi tunasoma kwenye Bible kwenye Isaya sura ya 3 mstari wa 16, mamisi walikuwepo. Sasa kwa sababu binti Sayuni ana mwendo wa maringo na shingo zilizonyooka. Hakuna misi mfupi kama mimi, tumbo hapo hapo, kifua hapo hapo. Misi shingo yake ndefu, miguu akitembea kama guta. Safari inaendelea maisha. Kwa hiyo maisha yako hivyo, hakuna kukata tamaa kwenye maisha. Songa mbele mpaka kieleweke.
Ndio haya ya maisha matamu, kimwili, kiroho na kinafsi. Hata mwili unagoma kijichangamsha, kunjua uso uishi, kunja uso udedi, jihurumie uhurumiwe. Haya ndio maisha.
Una watoto?
Watoto nao na wana. Iko tofauti ya watoto na wana. Huwezi kumuita mtu mtoto mitindo, mwana mitindo. Huwezi kumuita mtu mwanajeshi, mtoto jeshi unamuita mwanajeshi. Wale walio watu wazima wana, tunaheshimiana. Mtoto kwa mama akuye, huyo mwana. Wewe kijana unaheshimiana naye. Watoto wa wadogo unamlisha tu.
Kwa hiyo una wana?
Na watoto na wana.
Una watoto na wana?
Wa miaka 18 kushuka chini watoto.
Okay.
Zaidi ya miaka 18 wana. Ndio maana walangada wanajiita mwana. Huwezi kumuita mtoto mdogo achekechea mwana. Mwana yule wanaofanana saizi, gari limewaka ndio mwana.
Wangapi?
Na wana watatu, watoto wawili.
Okay.
Mwingine anavuka kwenye utoto, anaingia kwenye mwana.
Yoyote ambaye anataka kurithi kazi yako, wito wako ambao uliamua kuchagua?
Yupo mmoja tunafuata, ndio meneja wangu. Sasa hizi mimi nakuwa na meneja. Duniani hapa ukiishi lazima upate jina jipya, jamii ikupe jina. Sasa hivi ni mkurugenzi wa taasisi ya Hananja Compassion Foundation. Nahudumia vijana wa mtaani na tuna kituo Real Life Ministry kule Buza.
Ndio.
Watoto wadogo wa mitaani wanaotelekezwa tunawatunza na wanasoma nini English medium. Tunalipa hela nyingi tu. Mimi sasa hizi nina kituo ni mlezi Ananasifu Orphanage Center. Wanasoma bure form 1 mpaka form 4 bure kule Mkuranga Shungubweni. Mimi mlezi wa viziwi na mabubu kule Kilolo Iringa, natengeneza sabuni. Mimi najenga sober house Kibaha ya Hananja Compassion Foundation. Nimepata ekari 10 najenga huko. Lakini mimi na mgahawa watumia ngada na ndumu, unga na bangi. Yale ni maswali ya maisha ya ujana. Unga na bangi sio tatizo. Ile mtu anatafuta jibu. Changamoto yote kwenye maisha sio tatizo. Ni jibu. Kuna tofauti ya jibu na jawabu. 2 jumlisha 2 jibu unaweza ukaandika 1. Hata kama umekosea lakini ni jibu. 2 jumlisha 4 jawabu ni 4. 2 jumlisha 2 lakini unaweza ukaandika 1. Umekosa lakini ni jibu. Mimi mlezi wa kituo cha msaada wa kisheria na wakili msomi Silayo. Mimi mlezi wa Bethel Radio. Mimi mlezi wa Testimony College. Wanasomea unesi na ustawi wa jamii. Lakini najenga na mgahawa wa kutumia ndumu na ngada, ugali jero mboga kwenu. Hapo unakuta ugali tu, mboga unakuja nayo, mguu wa kuku, tumbo unakuja nao. Walangada wakichoka wanakula pale. Mimi mlezi wa timu ya mpira ya wanywa gongo na wavuta bangi na unga. Huku wanalewa huku wanacheza. Atacheza tu. Atachezea wapi? Huku dunia imsajili, mimi namsajili. Hata pale nyumbani nina walangada ndio nimemwachia nyumba. Kwao amekataliwa, soba amekataliwa, mimi naishi nao. Shetani aone mtu asiyekuwa na akili. Hawa na akili, maisha yanaendelea. Kwa hiyo saa hizi nashughulika na mambo hayo. Lakini nilikuwa kwenye parole ya kutoa fungwa magerezani, watu wanaolala mchongoma, na ugali mbele mboga nyuma, maisha yanaendelea. Sio wote walioingia ndani wamefanya kosa. Lolote linaweza kutokea kwenye maisha. Lolote, hatuko salama.
Nataka nirudi nyuma kwenye safari yako wewe kama wewe. Nilikuwa nasoma interview yako ambayo ulikuwa umefanya na gazeti la Mwananchi, nafikiri kama miaka 4 au 5 iliyopita. Ulikuwa unazungumzia jinsi ambavyo ulikuwa unasafiri wakati hauna hata hati ya kusafiria na ushadundishwa dundishwa sana. Lakini mara nyingine ulikuwa unafanikiwa kufika ambako unataka kufika. Kama wewe na umri ambao umefikia sasa hivi, unadhani ni changamoto ipi ambayo wengi huwa wanakutana nayo na hawana siri nayo ya kupambana nayo, ya kuitegua? Ipi unadhani?
Kwanza changamoto ya imani. Unajua vijana, mambo ya imani iwe ya dini yote ile, kijana kwake ni changamoto, na sio kwamba vijana hawampendi Mungu. Vijana wanahitaji majibu ya maswali yao.
Ndiyo.
Kwenye nyumba za ibada tangu Januari mpaka Desemba hakuna kuuliza swali wala nini. Wewe unashindiliwa tu. Unaambiwa nchi ambayo hujawahi kwenda utakwenda jehanamu wapi sasa? Utapata moto kwa wapi? Kijana ni mtu wa utafiti. Kijana ni mdadisi, akili yake inafanya kazi. Kwa hiyo wakati mwingine mambo ya imani vijana wengi hawaendi kwenye nyumba za ibada. Wanaenda mahali ambapo mioyo yao inapata amani, kuna majibu ya maswali yao. Na sisi kwa sababu hatuna elimu ya malezi, hatuna elimu ya familia, tunaona wakosaji. Saa zote ni kuangalia hivi na kuona mtuhumiwa huyu. Mtuhumiwa namba 1, angalia vijana wa siku hizi. Yaani wao ni watuhumiwa kwetu. Amefanya kosa, hajafanya kosa. Akifuga nywele mtuhumiwa, akinywa kipara, amenywa kipara kama ana msiba. Yaani wakati wote ni mtuhumiwa tu, hana raha kijana. Yeye anaona huku natuhumiwa huku, hakuna maswali. Hakuna shule ambayo haina maswali. Hata wewe hapa tunaulizana maswali. Tangu Januari mpaka Desemba.
Unashindiliwa maneno tu ibadani, kwenye nyumba za ibada. Toka kuna moto, kuna kimbunga, kuna hamna swali. Kwa hiyo kijana anaona ngoja niondoke, hakuna swali, hakuna majibu ya maswali yangu. Changamoto ya kwanza ya imani. Changamoto ya pili, kiwango cha elimu na kazi anayotaka na matarajio mengi kijana. Hata hivi anavyotembea unaishi naye pale nyumbani, unaishi na mkubwa mwenzio. Kichwani ana mke wake, kichwani ana mume wake. Ijapokuwa umuone anatembea naye. Kwa hiyo mnaishi fahari wawili sisi moja. Wewe jioni unaenda kulala na mke wako, yeye anaenda kulala peke yake, umri umefika huyo. Lakini yuko nyumbani kwako sababu hana uwezo. Inamtesa sana hiyo changamoto ya kiuchumi. Anatamani kuondoka nyumbani, hela hana. Mshahara haumtoshi, kiwango cha elimu. Kwa hiyo ni mateso sana kwa vijana. Changamoto ya tatu ambayo kijana inamtesa kubwa sana, maswali yake 39 ujanani. Swali la tatu wa changamoto ya tatu ni muoe nani, niolewe na nani? Ukikosea nisema umepanda gari ya mkaa. Maana gari ya mkaa alifiki moja kwa moja, lazima utengeneze, vikao haviishi. Urafiki wa kugawana mirathi. Kwa hiyo ni changamoto tatu vijana zinawatesa sana, ya kiimani, ya kiuchumi, ya maisha, lakini pia ya mahusiano. Vijana wanateseka sana kwenye changamoto hizo. Sasa sisi hatuna elimu ya malezi tangu watoto hatuwaelezi. Watu nafikiri wanaweza kuoana kama nyau. Nyau ameolewa lakini hajui kama ana mume. Hata profesa wa kuoa jogoo ukimuuliza mke wako yuko wapi hajui. Hana pete wala shera. Lakini kao. Kwa hiyo ilihitajika tangu wakiwa vijana wamebare tuzungumze nao juu ya changamoto zao za mahusiano. Hayo yapo. Hata tukikataza sana tamaduni zetu tunaona hii sio kitu kizuri, lakini mambo hayo yapo. Makanisani hakuna maswali hayo. Na wanamezeana fundo la mate huko, wanapiga step huko, wanasema do bonge la demu. Unafanyaje? Na hela hana. Na sasa hizi akimapproach kidogo binti kila wakati anatuma jumbe. Sijala, kwani ulikuwa unakula wapi? Unafikiri ameokota wallet. Sijala. Mwanamume anakuwa kwenye marejesho, jue kama marejesho akipata hela marejesho. Vijana wanakimbia marejesho. Kwa hiyo ni safari haya changamoto zao tatu zinawatesa sana vijana. Ya imani. Sisi tukiwaona vijana tunawahukumu viongozi wa dini kwamba wana dhambi, mwangalie alivyovaa. Yaani taabu kubwa kama mtuhumiwa. Lakini changamoto ya pili ya kiuchumi, maisha yamebadilika sana. Zamani ukimaliza form 4 kazi bure unapata tu. Sisi tuliishi hapa Dar, mimi nimezaliwa Ilala. Kila kitu bure, kazi bure. Darasa la 4 supervisor, urafiki, Kilitex, Sungura Textile, tulikuwa tunanyanyua chuma Mchikichini building. Tunapiga nondo hapo. Watu wakaa kwenye mageti, msondo wa msondo wa afya. Meno yameng'olewa mapema kwa ajili ya ndonga. Sio ugonjwa, umri bado wa kung'oka meno. Vidole vimevunjwa. Kwa zamani darasa la 4 kazi unapata, leo wapi? Form 4 kazi hamna. Mpaka chuo kikuu hamna kazi. Zamani ukiongea Kiingereza unaonekana kama umetoka sayari nyingine. Leo mpaka vitoto vidogo chekechea vinapiga kimombo. Ukienda sebleni kwao kama hujui utakimbia. Daddy, good morning, usaka cheze huko sinti aibu hapo. Kila mtu aende kwa lake, hujui, yani nitakufinya hapo. Kwa siri unaambia, ukirudi hapa umefinywa. Unaogopa kimombo. Kwa hiyo changamoto tatu za vijana zinawatesa kweli. Ya kwanza ya imani. Hawana majibu ya maswali yao kwenye nyumba za ibada. La pili la kiuchumi, changamoto ya kiuchumi sana. Lakini ya tatu changamoto ya mahusiano. Hiyo ni muhimu sana. Ukiingia kwenye mabadiliko kama huna mihemuko basi njoo tukuombee. Umekuwa kama kibao cha mti. Lazima uwe na mihemuko, uvutwe na mtu. Mihemuko ile ya aina nne, kuna aina nne za mihemuko. Uvutwe na mtu. Hapo tunajua hapa pana uzazi. Lakini unago wewe umekuwa mgumu kama mgambo. Hiyo tabu kubwa, hata kwenye wazazi tabu. Changamoto zinawatesa vijana. Changamoto tatu hasa muhimu: imani, uchumi, mahusiano.
Okay. So kama wewe unadhani nini tunaweza tukafanya?
Kile kiwanda ujue. Kiwanda kinachomleta mtu duniani kiwajibike ujue kumwandaa huyo mtu. Hakuna vitu vya bure, lakini maandalizi. Ukipata ufahamu, upate tabu. Maandiko yanasema, aifunzaye nini, apendaye mafundisho hupenda ufahamu. Anasema Suleiman, Mfalme Suleiman, profesa wa kuoa wake 700, nyumba ndogo 300. Chakula chake cha mara moja kwenye kasri ya mfalme koli 60 za unga. Koli ni pipa 60 za unga. Huyu anafika mahali anasema apendaye mafundisho hupenda ufahamu. Napokea ufahamu kuliko fedha, anasema kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 10, anasema vizuri. Kwa hiyo ni vizuri mafundisho tuanzie kwenye ngazi ya familia. Kule ndiko mtoto anazaliwa kwenye kiwanda. Tusije tukamlaumu kwa maana watoto hao leo sio wa kwetu. Una miaka 14 anaondoka nyumbani anaenda boarding mpaka anamaliza chuo kikuu, sio wa kwako tena. Sisi bahati mbaya wazazi hatuna elimu ya familia, hatuna elimu ya malezi. Hata kijana anarudi mabadiliko yake hatujui. Hatuna habari hiyo kabisa. Kwa hiyo elimu kwenye vyombo vya habari namna hii, kuanzia ngazi ya familia na mahali popote, tusiwahukumu, tuseme nao. Kuna ulezi kama vita, unahitaji usio ulezi telekezi, ulezi wa rafiki baba, kuna baba baba, kuna baba rafiki.
Yuko mama, kuna mama rafiki. Mtu mwingine mama yake sio mama, ni mama tu, lakini sio rafiki yake. Mwingine baba yake ni baba tu, lakini sio rafiki yake. Lakini hata hao watoto ambao wanatelekezwa, mtu anazaa anatelekeza, sio sawa kabisa. Hawa vijana wamekuja duniani wageni, wanahitaji maelekezo. Kwa hiyo elimu, mimi nina umri wa karibu miaka 60. Mwanangu ana miaka 15. Mimi na yeye hatufanani, yeye ni mgeni. Atafanya vitu vingi vya makosa. Hata hapa mimi nimekuja kwako, mimi mgeni. Nikikaa ovyo utaniambia ondoka hapo, sio eneo lako. Na kuonyesha hapa kukaa. Nimesogezewa kiti hapa kama naenda theater, mara umekaa hivi, mama udivi. Unafikiri naenda theater, lazima nielewe mimi mgeni. Nikigoma nimekosea. Kwa hiyo sisi wenyeji duniani kama wazazi tuzungumze na vijana. Sasa bahati mbaya wakati mwingine kijana anazaliwa kwenye mwenyeji sio sahihi. Ndio bahati mbaya kwenye muhemuko tu ndio inakuwa shida. Lakini lazima hawa vijana wapate mtu sahihi. Kukosea watakosea, lakini ukiendelea kusema nao wanaelewa. Tena unasema nao kwa namna gani? Sio kama mtuhumiwa. Umekosea, huna maana wewe hivi, hiyo hawezi kuelewa mtu. Huyu ni mwanadamu, ana utashi wake. Hata mtoto mtu mzima ujue. Mtoto aliyezaliwa mdogo pale ni mtu mzima, ila mtu mzima mwenye viungo vidogo. Vikono vifupi, lakini mtu mzima. Ungemwambia chagua mlo unaotaka ungeogopa. Pizza, sausage, ungekimbia nyumba. Ndio maana wakati mwingine ukimuita mtoto mdogo anagoma. Mtu mzima huyo ana utashi na maamuzi yake. Huwezi kumwamrisha. Sio nafikiri tunawaamrisha tu vijana, tuzungumze nao. Kwenye mazungumzo itawezekana tutoe elimu. Mitaala ya elimu iwaangalie vijana kuwatia moyo kusonga mbele popote pale walipo. Tukitengeneza klabu ndogo ndogo mitaani humo tunazungumza nao, mambo mengi watakaa vizuri. Wanahitaji kutiwa moyo tu na kuambia songa mbele, kuwapa matumaini. Wao ni wageni. Mtu mwingine akifikisha miaka msichana miaka 20 anaona amechelewa kuolewa, bado mtoto. Kuolewa miaka mingi mpaka ushibe, uwe na umri wa kutosha. Kutunza familia umri wa kutosha, sio unababarika kuolewa. Kwani umekuja kuolewa duniani? Kama una mume kwani mbinguni wewe? Unababarika unaolewa na mzee akitembea kama anacheza step kama mimi. Kicheka kama unalia, tulia. Na tuwaambie vijana usiwe mapema. Kubeba wajibu kwanza, jiandae, akili yako ikomae. Kwa tunazungumza nao, soma shule, elimu yenyewe ni kazi. Upande ujana wote uzee. Maisha bado yapo, pambana, hakuna kukata tamaa. Mimi nimechimba dhahabu, mimi nimechimba tanzanite. Unaona? Mimi nachonga vinyago, nitakuchora siku moja hapa nikuletee. Kwa nauza vinyago Nairobi na Arusha. Mimi nimetoroka kwenda Kongo, nimetoka kwenda Zambia, Malawi, Afrika Kusini, kote napambana kutafuta maisha. Yaani nakuwa na ule mzuka, ile shauku ya kufanikiwa. Ile shauku inatengeneza nidhamu. Maisha yanaendelea. Na leo ndio maana najiita rich billionaire, sio mnyonge sana. Kwa maisha yanaendelea, nimepambana. Upande ujana wote uzee. Lazima tutoe elimu. Wazazi wapate nafasi ya kuzungumza nao. Vioni wazungumze nao. Waseme nao, hawa ni wageni.
Kama wewe ambaye umeshafanya karibia kila kitu ili uwe na maisha mazuri, ulikuwa unapanda mbegu yako, uliishiaje kuwa mchungaji?
Mimi wazazi wangu walifarakana miaka ya nyuma, wakatengana, na wala sio shida kwenye maisha kwangu, hakuna jambo jipya. Kwangu hakuna jambo jipya, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Shida ya dunia hii, wanashangaa kila jambo, anafikiri inatokea kwake yeye. Mimi nalala usingizi mtamu, naishi na mateja wananiibia milioni 2, naambia nipe hela yangu iliyobaki. Mimi ukigonga gari yangu sawa, ukinikopa ulipi sawa, mke wangu ushahidi anajua maisha yangu. Mimi kwangu hapa ninapita tu dunia, sina, hakuna kitu ambacho kinaweza kunihamisha, labda mafarakano ndio sipendi. Kwa hiyo mimi wazazi walipoachana nilichukuliwa na mchungaji mmoja anaitwa Fremont Delem. Akanipeleka kule Soga Kibaha, Sangwe, tukaishi wote huko kwa mchungaji. Alikuwa mchungaji bora sana, mzee bora sana. Habari sio ya mchungaji, moyo safi. Unaweza kuwa mchungaji lakini moyo ndio shida. Mchungaji hujazaliwa mchungaji, unazaliwa mtu. Mtu ndio mtu, ndio cha msingi, utu. Alikuwa na utu sana. Uchungaji unapachikwa duniani tu. Na unaweza ukavuliwa pia, kuna uchungaji mwingine unavuliwa ni wa mtu. Kwa hiyo alinichukua Fremont Delem akanitunza mimi nyumbani kwake. Yule alinifundisha kwa nidhamu, kwa adabu, alinijenga. Baadaye nilitoka kanisani. Nimesoma mimi, baadaye nikaacha shule za sekondari, nimeacha chuo. Baadaye nikaondoka, nikasema heri kuwa nyau Afrika Kusini kuliko kuwa mtu Tanzania. Na wakati nacheza boxing najiamini, kwa mfupi kama tairi ya gari, na nguvu kama Farujoni huyu. Nakuta magari na meno kina Paul Bernardo, mchikichini bodybuilding nilala. Napiga ndonga Simba Boxing Club na nyua nondo. Tupo Msondongoma, hakuna kujali. Sijali prison wala nje. Yoyote maisha sawa. Prison kama badilisha chumba. Mchongoma unalala tu. Nilikamatwa fulani na sabuni na Colgate.
Msimbazi pale, polisi nini hapa Kariakoo. Colgate, sabuni na Creatone. Wakati ule Tanzania hakuna kitu chochote. Hata ukivaa jinsi unapata mke bure, sio mchezo. Nikapelekwa mahakama mwanzo Mpwa Junior. Nimevaa jinsi Rodeo, bati chini na juu, na raba mtoni, na Sao Max. Lakini mwenyewe akanipenda, akanichukulia dhamana. Nimempa rafiki yangu taksi wa jela, akameza 200 mbili za Masai, 100 100 Masai. Akasunda sigara kali, pakiti mbili sigara kali katika njia haja kubwa. Twende tukatumie Keko. Wakati ule Keko sio Segerea. Ndinga ile Karanja. Sasa hivi wafungwa wanapata basi, mbona wanastarehe? Wanapanda basi mfungwa. Wameendelea wafungwa juu. Kwa hiyo unatoka Kigamboni Karanja, inakuja Shimoni Central Police. Inakuja Kisutu, inakuja hapa mahakama mwanzo Lumumba. Baadaye ilikuwa mahakama ya wilaya, sasa hizi ipo kule Kinyerezi. Pale mimi nikachukuliwa dhamana. Kwa hiyo narudi tena Tunduma, maisha nilitoka kwenye kanisa kabisa. Lakini ukipanda mbegu nzuri kwa mtu inabaki. Mchungaji Fremont Derem, mtoto wake mkuu wa jimbo, mjukuu wake jimbo la Zanzibar. Mke wake yupo hapo Vingunguti. Yule ndo alitengeneza. Mimi baadaye nikaondoka, nilikuwa naishi Keko. Keko Toroli, nilikuwa naishi majumba 6. Napiga chuma mchikichini, unakula gerezani hapo. Kwenye mabanda gerezani. Miaka baadaye nikatoroka kwenda South, nikaishia Tunduma, nikabadilisha kwacha kwa shilingi. Kwa Wemba kina Mlishani Tulibwino. Nikabadilisha kwacha kwa shilingi, baadaye nikatoroka kwa mguu. Safari ya mguu masaa 16 mnasafiri tu. Hakuna kujali. Kufa kupona pote mbali, mpigania uhuru wa uchumi, pigania uhuru wa faraja. Ukiona hata panyarodi wapigania uhuru wa faraja. Haikukata panga anaona ndio steering na starehe. Kupata faraja huko. Ndio maana lazima tuwajali hapo. Lakini baadaye nikarudi kule Malawi, nikataka kukamatwa kule. Hatuna pasipoti, hatuna nini. Mwenzangu ameingia kwenye mapombe huko anakunywa ulabu, baadaye akaanza kutoa siri, sisi wageni. Chupu chupu tukamatwa. Yaani tukimbie wewe. Lazima uwe na lengo. Tukakimbia tukapita huku Iwiji. Iwiji huku sehemu za Mbeya milimani. Kwa mguu masaa 16 tukapandisha Ilembo. Tukatokea Santilia tukaja Mbalizi. Izumbwe Sangati Mbalizi. Tukarudi tena Tunduma. Baadaye tukaona twende wapi? Tukaenda huku Itaka kwa Wanyia. Hapa Mbozi hapa Harungu. Mimi mtu wa Dar lakini kote huko nakujua. Kanunua Imponso kule Maharage. Tunapeleka wapi Chunya? Chunya tukafilisika. Kule Chunya amefilisika, tukaamua twende wapi Kongo. Tukaingia Lubumbashi kina Sangoni ni Sango Malamu Zalipie, Gaina Zalipie. Lengo langu kutoroka kwenda Paris. Pale nikakamatwa nikaa prison. Nikaa prison nikarudi.
Usubiri kidogo. Ulikuwa unataka uende Paris?
Sana. Nilikuwa kwenda Paris tena na heri niishi nyau nje kuliko kuwa mtu hapa wakati ule. Mawazo ya ujana, gari limewaka. Sio mchezo.
Yeah.
Mimi ndio maana kijana simlaumu hata afanyeje. Najua atarudi kwenye reli siku moja. Huo ndio ujana.
Ushawahi kwenda Paris mpaka sasa hivi?
Wapi niende wapi? Ndio naitwa saizi kwa ajili ya taasisi yangu. Domo langu saizi naitwa Texas, naitwa California saizi sasa ya uzee. Hata ndege yenyewe naipanda kwa hofu lakini naondoka hivyo hivyo.
Yeah.
Kama nikanyage. Ndoto yangu leo imebaki pale pale, ndoto yangu.
Yeah.
Kuna kushindwa haya maisha.
Penda sana. So lini unaenda Paris?
Wataniita tu. Wenyewe waniite, sasa wanibembeleze, sio mnilazimishe. Tengeneza jambo ili ubembelezwe.
Yeah.
Sio kuitwa. Saizi hata Minnesota nafanya nao vipindi. California wameniita. Minnesota ilikuwa niondoke mwezi wa 5. Nikasema ngoja nijipange tena. Akasema basi njoo na mke wako Dr. Rose. Ukimuita kama unaimba note Dr. Rose. Naitana kwa mbwembwe. Ndio ulimwengu. Ndio bonge la demu umeliona. Bonge la janamke Dr. Rose. Dereva wangu, mhasibu wangu. Ndio maisha.
Na mama.
Ndio mama huyo, ndio mama. Na nimekuja naye hapo. Kuna bonge la janamke, guu kama la tembo.
Namuona. Mungu mkakubariki sana, rich billionaire.
Bwana we. I mean, na enjoy sana maisha haya.
Safi. Nipe story ya pengo lako.
Ndonga boxing. Wameng'oa mapema ya mapengo. Wakati ule tunaona vidole vimevunjwa hivi, mkono umesogea hivi kupiga panchi hapa kati, jab left huku. Hiyo watu wanapiga, wanaanguka, wanapepea, ukiamka jino huna, ndio ujana. Kwenye ujana lazima uwe na alama. Kwenye ujana lazima uwe na alama.
Yeah.
Unaweza ukajichola chola uzeeni unaangalia. Ndio ujana huu.
Sasa.
Ujana ulimwengu wa maswali, alama muhimu.